Kadri siku zinavyozidi kwenda, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea pia kukibana Chama cha Mapinduzi kwa kile ambacho wao wanaamini kwamba hakifanyi haki katika demokrasia ya hapa Tanzania kwenye upande wa siasa. Sasa kupitia kwake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa X akiwa anaandika hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika. Amesema kukosekana kwa uhuru wa kisiasa, demokrasia, utawala wa sheria, sera nzuri za uchumi ni sababu ya msingi kabisa ambayo inainua ama inaua ubunifu, ajira na msingi wa wazo bora katika biashara na ujasiriamali. Pia imekuwa ni sababu ya taifa kuzalisha chawa watu katika karne hii, kwani hakuna jambo lolote linaloweza kufanyika la maana bila mtu kuwa na influence na utawala. Hii ni hatari sana kwa maendeleo ya akili. Kila mtu anatafuta urafiki na viongozi kwa sababu bila wao mambo yao yanakuwa yanazorota. Na sasa msingi wa fikra hii umezalisha mfumo wa 10% kwa kiwango cha hali ya juu kabisa katika kila biashara muhimu au mradi unaofikiria, na usipotembea katika kanuni hii ni lazima mambo yako yafinywe kuwa magumu. Hii ni hatari sana. Hakuna mtu ambaye hatalipa gharama za kukaa kimya wakati mambo yao yanatokea. Kila mtu atalipa gharama, hata yule mnufaika wa mfumo wa aina hii mbaya kwa sasa. Kila mtu anao wajibu wa kupinga mambo haya, maana huko tunakokwenda hali itakuwa mbaya zaidi kwa kila mmoja. Na kuna baadhi ya watu pia waliweza kutoa komenti zao kuhusiana na hichi ambacho anakizungumza Godbless Lema. Akasema kumbe bado hakuna uhuru wa kisiasa, nikajua hayo yaliisha baada ya unabii feki kutimia. Anyway, mpaka mnyoke. Lakini mwingine akasema siamini ni nini chanzo cha sisi tusiojionea huruma kupitia watetezi wetu hawa tuliopewa, badala yake tunawakosoa bila hoja za msingi. Kimaisha hawana hali duni, bali wanatoa mwanga wetu. Lakini mwingine sema I say bro, kama tuna kichwa kimoja kinajua, labda naona mwenyewe hayo mambo du. Lakini mwingine akasema kwamba tunashuhudia madhara makubwa mno ambayo sisi wenyewe tunahitaji kuweza kuyafanya yasiweze kuturudia tena katika maisha yetu. Mwingine akasema zaidi ya uhuru wa demokrasia uliopewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mlitaka uhuru gani tena? Ukumbukwe hata hayo maandamano mliokuwa hamruhusiwi kwa kuwa mko upinzani, kila kitu mnaona hakitoshi. Nyinyi kama Chadema mmekuwa ni watu ambao kila siku, kila kukicha, kila saa, kila dakika ni kulalamika. Hayo ni mambo ambayo kwa kweli yanaumiza hata kwa upande wa serikali ya CCM. Hayo ni maoni tu ya watu ambao walikuwa wametoa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hususani na CCM, baada ya kuweza kuona kama kuna mambo fulani hivi ambayo wao wamekuwa wakishindwa kuelewa kupitia CCM. Hakuna kitu ambacho CCM wakifanya wao washindwe kuweza kukitafsiri kwa vile ambavyo wao wanaelewa. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Kumbuka tu kwamba Baharia TV ndio jicho lako la kuweza kupata habari nzuri na njema kutokea hapa. Bye bye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.